Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo ni siku ya Idi na mwanadada Tanasha Donna Oketch amuona siku hii ya Idi isipite hivi hivi.
Lazima aonyeshe kwamba kuna kitu kinachoendelea kati yake.
Kuna kitu unajua bwana, Tanasha Donna ni star.
Of course.
Tukubali tukatae, Tanasha ni star, na siku kama hizi bwana waga ni siku fulani hivi ambazo lazima kitu kifanyike. Ni kama tu ambavyo ilikuwa kwa Diamond jana, tuliona je alikuwa anasherehekea maulidi ya dada yake Esma Platnumz, ambako tuliona kweli burudani ilikuwa ni mulwa.
Yeah. Sana sana.
Waswahili wanasema ilikuwa ni bulbul. Na ukiachana na hivyo ni kwamba leo watakuwa wamechoka sana.
Yeah, of course.
Leo watakuwa wamechoka sana na huenda ikawa ni sherehe zao sasa, huenda zikaanzia ile jioni, lakini kwa sasa hivi kila mtu uko hoi.
Jana hivi sijaona wanakula mamisosi hivi walikula.
Walitandika.
Kwa hiyo si vile wale wavunja kamati
Wewe kufuatilia live nini wewe? Nyie ndo watu ambao mnapita pita kwenye ndogo ndogo, lakini sisi tuliofuatilia live wote tuliona piga menu sana pale.
wale nilikuwa nataka unajua mimi sipendi kuangalia kwa mambo ya kula sababu naumia sana, natamani ningekuwepo vitu kama vile. Kwa wale wanaovunjaga kamati kuosha vyombo ndo wanakulaga sasa. Usikie mtu anabeba ndoo tatu za wali anapeleka kwake. Yaani anakula wali mpaka anafika nyumbani wali ule anakuwa anawaanika kwenye bati unakauka na yaani kazi yake ni kumwagia tu mchuzi na loana anaendelea kula. Wiki nzima anakula wali wa harusi.
Hao ni watu gani hao?
Watu ambao wanavunja kamati leo ambao watakuwa wanaosha vyombo nini?
Wale ndo kumbe nitoka wavunja kamati.
Wavunja kamati.
Kuna waunda kamati pia.
Tunaenda kuvunja kamati wapi? Kwa Esma. Hey, Madale, hey, tunakuja. Vyombo pale vinamwagwa afu ndoo zile mtu
Kwa hiyo kumbe kuna waunda kamati.
anavunja kamati.
Waunda kamati ndo wale wa mapokezi, kuhudumia chakula, au ndo waunda kamati au wanakamati.
Oh, ya wanaandaa kwamba itakuwaje, si ni nini wanakuja kuvunja, wanakamati, wanakuja kuvunja, wanakuja kuvunja kamati.
Sio wanakamati hao ndo wanaosha vyombo.
Wako na waosha vyombo zakaja na wengine tena kuongezeka kuosha vyombo sasa.
Wale wanaitwa wavunja kamati.
Wanakuja kuvunja kamati. Sasa itakuwa ni watu wale unajua ulibaki mwingi.
Pale ndo aga anaondoka na kipunga cha hatari.
Sio unajua matajiri wale wanakula kidogo tu afu chakula kinakuwa ni kingi alafu wanakula kidogo.
Okay.
Sasa unajifuata sasa wale wanaovunja kamati waosha vyombo nini? Unajua waosha vyombo kidogo na kwako ni low class, yani sio kama ni wale ambao wa matawi ya juu. Unajikuta mtu anakuja na ndoo mbili anajaza wali na nyama, zinatumwa tu, anaitwa hata bajaji. Oh, mtembeo na mzigo.
Peleka nyumbani.
Peleka nyumbani, nyumba namba 46.
Utakuta watoto pale waambie waingize ndani.
Wapo wanakusubiria afu kazi yao ni kula tu. Wali mpaka mkishiba wanabidi waanike. Atakuwa kazi yake atakuwa ni kumwagia mchuzi unalainika tena wanapiga. Wiki nzima mnakulaga wali wa harusi ya Esma Platnumz. Maisha yanaendelea.
Ni hatari.
Yeah, of course. Kwa
Jana bwana watu waliburudika bwana.
sana sana.
Watu walitembea pale na makopo ya magnesium.
Na watu walikuwa wanacheza, yani ukiona tumeshiba afu unacheki nyama hizo hapo, meza vidonge kwanza. Kitu kinayeyuka afu unaendelea.
Hata vidonge kama 20.
Afu unashushia.
Kweli.
Tanasha naye bana ametusanua yupo na unajua Tanasha yupo Mombasa yeye.
Ya.
Tanasha yupo Mombasa.
Tanasha yuko Nairobi. Labda Jamali ndo yuko Mombasa.
Yuko Nairobi. Jamali anafanyia kazi. Yaani inavyosemekana Jamali yuko Nairobi afu hapo yuko Mombasa. Sasa Wakenya ambao kidogo mnajua hili swala.
Labda mtufafanulie kwamba Tanasha yuko wapi kati ya Nairobi na Mombasa.
Lakini
Ila mimi nafahamu kwamba Tanasha yuko Nairobi, huenda Jamali ndo akawa ndo maana hata kwenye ile nanili, kwenye ile nini ile, kwenye ile birthday ya yule Mr Boss au Tycoon, Tanasha alitoka Nairobi akaenda Mombasa.
Tanasha na hata ila unajua
Ndio maana hata yule mbea anasema kwamba huyu boss Mr Boss ndo aliwalipia nauli watoke wapi?
okay.
Watoke Nairobi kuja wapi? Kwenda Mombasa. Na hata Tanasha pia alipost tena video anasema kwamba from Nairobi to Mombasa kwenda kwenye nini?
Okay.
Kwenye birthday hiyo. Na hata kila siku pia aga anatokaga tena Nairobi anaenda Mombasa kule Swahili Beach, kwenda kusherehekea kule.
Kwa hiyo lakini nilichokuwa naelewa kwamba Jamali kazi yake ya utangazaji wao yupo Mombasa, yupo Nairobi na huyu hapa Tanasha kwa muda huu yupo Mombasa. Umeona?
Labda kwa muda huu.
Ya yaani
Kwa sasa hivi ni kweli yupo Mombasa, na ndio kitu ambacho tumekuja kuwasanua mashabiki kwamba leo bwana atakuwa pale Mombasa, ana show yake pale. Na
show au ni show ile?
ni show, anaenda kufanya show kabisa nahisi.
Okay.
Si unajua tena mambo madogo madogo kama haya.
Au ni kuburudika tu, wanasherehekea Idi, wanasherehekea tu Idi.
Au ni vibe. Uweze ukafahamu, lakini wacha tu tukuwekee video ambayo inamuonesha huyu meneja wake ambaye ni Jamali Gaddafi pamoja na Tanasha Donna Oketch wakiwa huko Mombasa. Tuwasikilize hapo.
Na wewe.
My Mombasa people, we're here.
Yes, we are.
Nuko sawa.
Ko sawa sawa na wewe.
Yep.
So kama ambavyo unawasikiliza hapo au umetoka kuwasikiliza hapo, ni kwamba leo bwana, lolote linaweza likatokea. Labda unawezekana umeenda kule kupiga show kabisa.
Yeah, au sometime kwa sababu leo ni Idi, wanaweza kawa labda wanapata wameona watu kwenda kupati, kula si ni vitu kama vile nyama choma ama nini, vitu kama vile kula, kuenjoy tu maisha, kwa sababu unajua Mombasa kidogo, yani Mombasa ni sawa, tuchukue ni sawa na Zanzibar palivyo Zanzibar kule, unajua Zanzibar kule, yani palivyo zile, yani hali ya Mombasa na Zanzibar vinafanana kwa sababu bahari ni Nairobi kule ya sababu sio Kenya kidogo mimi.
Mm. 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 Dar es Salaam. Mm, okay, Zanzibar. Okay. Una uhakika brother?
Nairobi ni katikati, yani Nairobi ni hakuna bahari ile, si unajua, lakini kule Mombasa kuna bahari ya.
Eh, okay. Ndo kuna Maswahili beach yale.
Sasa kule Mombasa kidogo, Nairobi ni mjini tu, ni town, lakini mambo ya beach nini, bahari kama ile haipo, ipo Mombasa kule, unaona.
Mm.
Kwa ndio maana watu wanajiachia kwenda Mombasa, wakina Alikiba wanaenda kuoa Mombasa kwa sababu kule ndo kuna watoto.
Okay. Mombasa kwenda kula burudani kule.
Unaona hata Kiswahili cha watu wa Mombasa, yani Mombasa ndo wanaongea Kiswahili kizuri, tofauti na watu wa Nairobi, tofauti na watu wa Nakuru huko, si yani tofauti kabisa na hizo miji mingine, lakini Mombasa Kiswahili chao kiko fresh, kile cha Kiislamu kile, ya hali gani, habari gani, mashallah, yani vitu kama vile.
Eh. Eh. Mm. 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 Eh.
Nairobi penyewe Kiswahili chao ni mjini kule, Kiingereza sana, alafu na Kiswahili kinakuwa kidogo kinawachanganya changanya.
Mm. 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 Ni kama vile da.
Kinaonyesha kina Eric Omondi wanavyoongeaga Kiswahili chao kile, yani kicha vile, yani wengi walio kule Nairobi.
Mm. Okay. Sasa Tanasha mwenyewe si Nairobi yule.
Yeah.
Mm.
Lakini yule hajakulia na Kenya kule, yani Kenya ametoka akarudi, ameshakuwa mtu mzima.
Mm.
Kwa hiyo yule labda ukiambia mambo ya Kiitaliano, si nini kile Kifaransa, ndio malugha yake kwa sababu Ubelgiji kule nini kakulia kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo atakuwa kule bana leo.
Ya, atakuwa kule na chochote kinaweza kikatokea, huenda akafanya kabisa show. Unajua Tanasha bwana, wanasema pia aga anapiga hizi show za kwenye clubs. Unajua zile anaenda kwenye club anapiga show nini, anapata kipunga chake, maisha yanaendelea.
Yeah, okay. Maisha yanaendelea.
Unajua msanii kama msanii, so hata hapa Tanzania watu wanatoka bwana, kina Mbosso hao wanaenda kule Tanga kule, sasa hivi wanapiga show, kina Gigman wako Mbeya wanapiga show, wakina Dudubaya walikuwa sijui Geita huko ndani ndani wanapiga show.
Tanga. Mbeya. Yeah, lakini
Leo tena namsikia Romy Jones anatangaza naye kwamba atakuwa Geita naye anapiga show.
yupo Geita.
Kwa kweli unaona unazidi kabisa kuona kwamba wasanii wako busy kutafuta pesa.
Yeah. Yeah, unajua hivi Romy Jons Swaga ni msanii pia afu ni DJ.
Romy Jones
Ni msanii kwa sababu yani ila huwa haimbi kwa sababu cheki kama ile nyimbo ambayo ametoa na Baraka anafanya DJ Hari, anaita wasanii nini, wimbo ni wa kwake, anaimba.
yani yeye ni kama vile alivyo DJ Khaled. Khaled yani anavyofanya yeye ni kwamba yeye anaita msanii alafu tu anakuwa DJ Khaled.
Anamwambia bana anampa verse, vitu kama vile.
Unaona zile kwa mambo kama yale pale hivi. Kwa hata Romy Johnson yeye pia ako ka system aga na akatumia, na leo yeye pia atakuwa Geita kule.
Wanaendeleza harakati.
Anavurumisha watu.
Niona nahisi jamaa amefurahi kwa sababu alienda Geita mara ya kwanza na akaposti kwamba DJ anapewa tunzo za hivi, yani alipewa hela nyingi sana, kwa sababu da nimeamini kweli huku ni mgodini.
Mm. Mm.
Baadaye tena akatangaza tena siku nyingine tena kwamba kutakuwa na show nyingine tena ambayo ndio leo ambayo inafanyika tarehe 31 siku ya Eid.
Mm.
Kwa hiyo tena leo atakuwa na show kule. Tanasha pia naye hajabaki nyuma.
Kwa inavyoonekana kule
Kuna pesa kule, kuna pesa kule, unajua masuala kule, yani unajua mtu kule
kuna pesa kule. Watu wanafuata mgodini bwana kule, dhahabu nini kama zote. Wao unaweza ukapewa hata dhahabu kule ukatoka na likipisi.
masuala ya kupewa hata uchike hata pale roundabout tu pale kwanza, kuna jua kule juu pale wameweka wamenakshi kwa dhahabu.
Mm.
Ila ndio, ila sio ukienda kugusa pale roundabout ile ya Geita pale pale kwa juu kabisa kule kileleni wamenakshi kwa dhahabu.
Eh. Eh.
Kwa sababu ukiweka ukijichanganya kwenda kuiba utapigwa, utaamini.
Ah, we pale usiku kweli uibi?
Ah, pale huwezi kwa sababu kwanza iko juu sana, alafu ukipanda kule alafu walinzi washakuona utapigwa vibaya sana.
Vibaka waishashindwa.
Geita kile uso, yaani walionyesha kwamba sisi hapa kuna dhahabu, roundabout ile wakaweza kunakshi kwa kule juu, wakanakshi kwa dhahabu nini.
Mm. Mm. Au tu sio, au inawezekana nani ile rangi ya gold, lakini sio gold pure.
Ah, mna, yani kuna vizahabu kabisa
Unajua kuna unaweza ukachukua, wanasema unaweza ukawa na saa yako alafu ukaenda kuipitisha kwenye ukachovya kwenye dhahabu ikang'ara.
Ukaenda ya ukaichobesha kwenye masonara kidogo ikaonekana
Unajua zile. So enda hata kule tu walifanya kitu kama hicho.
Ni nakshi za kuna vizabu fulani ya sio yote ile ile ya juu akaenda kumegua ukajua ni dhahabu zote zile, ni vizabu fulani kidogo.
Lakini sio dhahabu pure. Mm. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Ya.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho bwana, si tulichokusogezea ni Tanasha kuonekana leo yuko Mombasa. Ameenda kule kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki leo siku ya Idi.
Ya.
Unaweza ukadondosha maoni yako hapo hivi chini kwamba unasemaje bwana kuhusiana na mdada huyu, pilika pilika zake za mziki bado zinazidi kusonga mbele. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.